Hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bana, big shout out sana kwa wewe ambao unaitazama trending za kibabe time hii hapa popote ambapo upo Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Kama unatupata vizuri basi haujakosea. Hii ni Manara TV. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na ndugu yangu hapa. Oa.
Oi.
Nyama ni wengi kama kaa.
Yeah, kama kawa. Yes, Hot Tiger TZ kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa kwenye kipindi namba 1 kutoka Tanzania. E bana, Watanzania wamesema kwamba hiki ndio kipindi namba 1 cha burudani nchini Tanzania, lakini pia sio Tanzania tu, yani katika sehemu zote ambazo wanaongea Kiswahili.
Oze. All right, all right.
Oh, umeona sasa mpango wetu ni kwamba tuna segment ya duniani kule ambapo anafanya Whitney Wonder. Yani soon tutaanza kuiteka East Africa, Africa na duniani kote, kwa sababu hivi karibuni Whitney Wonder ataanza kutangaza kwa Kiingereza.
Oza, oza, oza. Oh, shinsha hii au Kichina?
Umeona bana, kwa sababu huwezi kutaja habari za kidunia alafu ukaongea Kiswahili.
Ya.
Yani hichi kipindi kitakuwa na lugha gongana, na tukiona haitoshi tunamleta Pablo Almas.
Bwana Kifaransa pale.
Yeah.
By the way pia napigaga sana Kireno.
No masala.
Juntu sivyo za kabali vozede jivinyo baza.
You got no view.
Yes, bwana tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo ameteka hisia hapa 255 Bongo Tanzania, au sio? Get in touch.
Yes. Usiondoke. Yes, we back again, Hot Tiger TZ pamoja na Jan Jizi. Kipindi ni Trending za Kibabe.
Right, right.
E bane, hii ni segment namba 1, trending za kibabe katika upande wa Tanzania. E bane, kitu gani kime make headlines katika upande wa Tanzania tangu jana mpaka leo hii?
Hey, hey, hey. Ah, bwana nipo na story tatu kwenye kiganja changu, lakini story namba 3 kidogo inanifanya niwe mnyonge kwa sababu kuna namna ambavyo imekuwa.
Yep.
By the way, tumepatwa na msiba, msiba wa taifa, msiba wa industry ambayo inahusisha burudani.
Kitu gani tena hicho?
Tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu hii. By the way, huyu jamaa anaitwa Steve B ametutoka bwana. By the way, kitu ambacho kimetokea ni kwamba unajua zamani issue ya DJ ilikuwa ni moja ya sehemu ambayo yani mpaka uje uaminike na DJ basi kuna namna inabidi uwe upo. Sasa huyu jamaa bwana, by the way, kwa kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri sana kipindi kile, kama tunakumbuka watu kama akina P-Funk Majani, kipindi hicho yani ili uwe na chemistry nzuri na huyu jamaa basi kuna namna fulani inabidi uwepo. Lakini kina watu wengine kama Songidogi ni watu ambao wamefanya kazi na huyu jamaa. Kwa hiyo taifa limepokea msiba by the way, na taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kwamba jamaa hayupo naye tena duniani. Kwa upande wako ukimwongelea Steve B, jina la utani pia anaitwa DJ Skills.
Yeah, sasa kuanzia hapo hapo kwenye DJ Skills, hilo jina hakupewa hivi hivi. Yeah, inamaanisha kwamba alikuwa na skills nyingi kwenye DJ, na tunaelewa kabisa kwamba yani DJ yani ni tasnia ni ambayo inajitegemea.
Okay.
Yani unaona kabisa kwamba kwenye muziki tuna subparts za music, yani kwamba kuna mwimbaji, kuna watu wanapiga vifaa, vyombo vile, lakini pia kuna DJs, umeona.
Oh, of course. Yeah, of course.
Kwa hiyo ni tasnia yani ambayo inajitegemea kabisa katika muziki. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, ni watu ambao kiukweli tangu enzi hizo walikuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu wao ndio wana uwezo wa kukupeleka mjini au kukurudisha mjini. Unajua station zilikuwa chache sana.
Yani of course.
Kama unavyosema station za burudani, yeye amefanya kazi kwenye kituo kikubwa sana.
Klaus.
By the way ni Clouds FM amefanya pale. Sasa ni station kubwa sana ya burudani, kwa hiyo alikuwa anajuana na wanamuziki wengi sana.
Yes.
Yaani wewe ukitaka kutoboa, oh DJ mwanangu, yeah, oh, yaani ile zile shobo shobo zile.
Ah, sema ujue kazi ya DJ ni moja ya kazi ambayo ukizingatia, yani kuna namna kweli hata hizo skills ambazo amepewa kuna namna tu inabidi uwe.
Yaani lazima ziwepo. Yaani yeah.
Umeona kwa mfano hata leo unapoongelea ma DJs, mimi kuna DJ ambao yani akiwepo tu sehemu, mtu kama DJ LB, ile vibe lake ile.
Alibi Athumani.
Kuna namna tu wewe mwenyewe unajikuta una enjoy kwa sababu yani ukishaipenda kazi yako afu skills ikawa nzuri, unaona kabisa yani unapita yani kuna flow tu, kwa sababu ujue kitu ambacho nikipo kwamba kazi ya DJ tayari kuna magoma Ambao ni makali.
What's up?
Kwa hiyo ukicheza na hizo ngoma katika sehemu ambayo unajua kabisa hapa wanahitaji hiki, hapa wanahitaji hiki, inakuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kipindi hicho DJ bwana mambo yanakuwa mengi sana. Lakini kuna story ambayo ilikuja baadaye bwana, unaambiwa pia jamaa bwana ameokoka.
Baada ya kufanya, unajua ni kweli, unajua tasnia ya muziki yani inaonekana kama ni tasnia fulani hivi ambayo yani ni uhuni nini. Kwa hiyo mtu anapookoka ni jambo zuri.
By the way, hata kwenye dini muziki ni vitu ambavyo havitakiwi, ni mambo ya kidunia zaidi.
Ya, umeona? Alafu pia ma DJ ni miongoni mwa watu ambao wanakutana sana na bebes wengi. Yaani kuna maisha fulani hivi si mashisha manini, yani kuna life fulani hivi kiukweli ukianza kufikiria upande wa pili wa Mungu utaiogopa kabisa kazi hiyo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo of course ni jambo zuri sana lilofanya, lakini ni pongezi kubwa sana kwake pamoja na familia yake ambayo imebaki.
Yeah, of course.
Yaani wazazi, wadogo zake, sijui kaka, wata feel proud sana kuwa na mtu kama huyo kwa sababu ameacha alama. Kuna ma DJ wengi ambao hivi sasa wanafanya vizuri, usikute wamekuwa inspired by DJ Skills. Umeona bana?
Yeah, by the way bwana, mambo yalikuwa ni mengi sana. All in all, rest in peace DJ Skills.
Lakini pia kitu ambacho kimesababisha kifo chake, wanasema kwamba ni pressure kupanda.
Wanamuita Steve B.
Tunajua alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu kidogo, takriban miaka 4-5.
Yeah, of course.
Kwa hiyo kilichomuondoa ni hicho hapo, ingawa kuna watu wanachanganya wanasema sio kisukari, lakini kwa mujibu wa ndugu zake wa karibu wanasema ni pressure kupanda, lakini ni vitu ambavyo vinaendana. So unajua ukipata tatizo hili
Yeah, of course. Kuna namna ambavyo ipo. Bwana, sisi kama timu ya Trending za Kibabe tunatoa pole, na hii ni Manara TV kwa jumla.
Ya, na Manara TV kwa ujumla. Yeah.
Tunatoa pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao msiba huu umetukuta, maana sio umewakuta, umetukuta, ni taifa hili lote ambalo tunajumuika Tanzania, au sio?
Yeah.
Bwana, tukitoka kwenye story hiyo hapo sasa tuende kwenye story zetu hizo za kidunia. Bwana, huko mitandaoni hali si hali. Vita ni vita mura. Ukisikia vita ni vita mura. Kama Mandonga. Hizi zinaitwa kama Ndoege.
Yeah, noma sana.
By the way, ndio bwana Mandonga juzi alikuwa sehemu huko amepigwa bwana.
Amepigwa ile ngumi yani Mandonga ndo hapa kabamiza hivi.
Oye, sema Mandonga kuna kauli yake anakuambia nikikupiga, yaani nimepigwa lakini kama nimekupiga. Kwa hiyo ni kama hajapoteza.
Ila ile ni kauli ya kujitetea sana. Yaani alipigwa wewe kwanza lile pambano nimemcheki yule jamaa Uganda.
Sema hamna bwana, yule.
Ukimcheki tu hivi unasema huyu jamaa ameshinda.
Hamna, upambanaji wake ni wa kawaida.
Yaani ukimcheki tu hivi, anaweza kawa kawaida.
Hivi unajua hata urushaji wake wa ngumi unaona kabisa ni.
Mimi nazungumza ni kumuona hivi, yaani ile ukimuona hivi.
Nasema kibodi bodi ile kweli anatisha.
Hii hapo kakupakia ile bleach hapa sijui.
Ila kwenye performance Utamuuliza vizuri Whitney Wonder au sio?
Sali kwa mwanzo yule.
By the way alikuwa anajua kile ambacho kinaendelea.
Yule jamaa yule mimi siwezi kupigana naye. Yaani ukilicheki tu hivi lilivyo yule jamaa. Kwanza Mandonga mwenyewe anakuambia yule jamaa si ni jini lile, yaani limekuja na mikoba mingi.
Mambo ni mengi sana.
Yeah, yaani kweli.
Yes, bana, tukitoka huko tunaenda kuna story namba 2. Story namba 2 inamhusisha Konde Boy, Harmonize, JC Teacher.
Yeah, jeshi.
Yao yao. Bana, jamaa amekasirishwa sana. Amekasirishwa na vitu ambavyo vinaendelea kwenye game. Ameona arudi katika namna tofauti. Jana mapema sana alitangaza kuja na ngoma 3 kwa mfululizo.
Mfululu we.
Hiyo ni mfululu.
Mfululu. Huo msemo Alikiba na Diamond. Ngoma mfululu.
Yeah, of course. Lakini pia kuna caption ambayo ameiweka pale, kuna namna aliweka. Kwanza alisema ngoma ambazo zinatoka kama haujui Kiswahili nani I mean Kiingereza basi inabidi ukae pembeni.
Yeah.
Kwa mantikio basi ngoma ambazo zinatoka ameimba sana Kiingereza. Ni kitu cha kwanza hicho.
Yeah.
Lakini kuna tarehe pia alisema tarehe 18 mwezi huu hapa wa 8 atatoa pia remix pamoja na Ruger kutoka Nigeria ya Single Again.
Hiyo remix ni ya single.
Single Again tarehe 18. Kiachana kwanza na huko, tuanzie kwenye ngoma tatu. Ngoma moja inaitwa DX, nyingine inaitwa Hamniwezi na nyingine inaitwa Sifa.
Lakini Bakhresa aliandika kwamba ni utani au?
Sasa ni yani hicho ndio tunaanzia hapo. Story ya mwisho ambayo alikuja kuconfirm ni kwamba hizo ngoma zinatoka. Ila baadaye katikati alikuja akapiga Dibobish.
Kiukweli mimi ninachokiona hivi sasa
Yaani mchanganyiko wa haya matukio, kuna haja gani ya kufanya hivi kufanya hivi alafu baadaye ucancel useme sio kweli?
kuna siku kama unakumbuka uzuri, mimi nakumbuka yani trending zote za kibabe. Umeona bana, sio ni lini, lakini kuna siku tumeshawahi kuzungumza kwamba hivi sasa Diamond pamoja na Alikiba ndio wapo kwenye peak sana, wanazungumziwa sana. Sasa kuna wasanii wengine kama Rayvanny, Harmonize ni wakubwa.
Yeah, of course, of course.
Umeona ni katika top 5 ya wasanii bora Tanzania wapo. Kwa hiyo kuna namna na wenyewe wanajitafuta na wenyewe waweze kuzungumziwa, wasifunikwe. Kwa hiyo ndio hichi ambacho Harmonize anakifanya. Yaani anatapatapa sana na vitu vingi. Yaani ataongea hichi, ataongea hichi. Umeona Rayvanny alichokifanya?
Hujatumia simu kijana.
Sasa kafanya vingi.
Yaani sema ni hivi karibuni, yani kama dakika ngapi tu kuna picha ametupia yuko na nani?
Kafanya vingi.
Na baby mamake. Vaivani wa hizo picha. Hizo picha. Director Mlindo ataziweka hapo. Zipo picha 10.
Yeah, bwana.
Ni noma sana. Kwa hiyo ni katika namna ya kutafuta kuzungumziwa kwa sababu tayari wakuu wameiteka nchi.
Ora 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 ora.
Diamond kaiteka, Alikiba kaiteka. Sasa wewe usipo
Sasa hebu tuanze kuna ngoma tatu. Kulikuwa kuna haja gani?
ya ngoma tatu.
Yaani kwa sababu ameita ni breakfast, lunch pamoja na dinner. Ngoma ya kwanza saa 10, ya pili saa 12, alafu nyingine anamalizia usiku. Tuanzie hapa. Kulikuwa kuna